Madogo huko Tana River wanaishi kwa wasiwasi baada ya mto huo kubadili mkondo wake na kusababisha maporomoko ya udongo karibu na nyumba zao. Kulingana na wakazi hao, ukosefu wa uwajibikaji miongoni mwa viongozi waliochaguliwa umechangia tatizo hilo, kwani wanasema pesa zilizotengwa kudhibiti hali katika eneo hilo zilihamishiwa miradi mingine.
Hata kuna madam ambaye kwamba nyumba yake imebomoka, nyumba nne yenye alikuwa anajisaidia naye imebomoka, yake ile alikuwa analala ndani imebomoka kwa sababu inasimama juu ya nini. Saa hii hivi tunaongea, ile mali wapangaji walikuwa wanakaa, imebidi atoe wapangaji ahamishie vyombo yake pale.
Tulikuwa tunataka hii laga kwa sababu imeshageuza mkondo, maji haipiti kwa ile ambayo mali ilikuwa ikipita. Sasa tulikuwa tunataka sisi kama wakaaji ikuje ichimbwe katikati, maji yote elekezwe hapo katikati na kando kando ijengwe gabion. Sasa hizo gabions ndio sisi tulikuwa tunataka, ikishajengwa tutapata kwamba maji itakuja ipate kupita kwa mkondo moja.
Matatizo kubwa tuko nayo, kuna matapeli ndani ya Madogo hii, wanajiita viongozi, miradi ikipitishwa wanakuja kwa kaunti wanajaribu kubadilisha miradi kwa manufaa yao binafsi. Kwa hivyo sisi tumeomba serikali ya kaunti itusaidie kwa haraka kwa hii mambo ya emergency.
Lakini sasa hii mto tunataka, tuliomba tunataka ipasuliwe huko, hii mto iende mbali na hiyo njia. Saa hii imepata njia, hii mto itakuja kutubomoa Madogo mzima hii.